Udanganyifu mwingi ndani ya Facebook.
There is a lot of deception in Facebook.
Tafadhali usisikilize unachoambiwa huko mpaka usikie ninatangaza hapa.
Please don't listen to what you are told there until you hear me speak here.
Kila siku. Mwingine juzi ananiambia kuna watu wametumia sura yako kwenye Facebook wanaibia, wameniibia, sio walikuwa wanakopesha.
Every day. Another one the other day told me, there are people who have used your face in Facebook. They were,
Nikamwambia umewahi kusikia natangaza madhabahuni mimi tunakopesha pesa?
have you ever heard me speak at the altar that we give people loan?
Haleluya. Acha kuibiwa kijinga.
Stop being deceived in the While bulldozer every day speaks.
Wakati bulldozer kila siku anaongea hapa, kila siku niko hapa, simu ninazitaja hapa, piga simu mojawapo ya hizo,
Every day I'm here. I mention the phone numbers. Make a call among of those phones.
sema amen.
Say amen.
Ukiona hizo simu hazipokelewi,
If you see they don't pick it up,
tuma ujumbe kwa WhatsApp namba ninayoitumia, lakini liwe ni jambo ambalo nataka kuuliza au kupata jibu.
send the message to the number that I use. But it should be a very important matter that you want to.
WhatsApp maalum ambayo ni ya shuhuda ninayoitumia, tumia hiyo namba na usikubaliane na chochote mpaka nimekujibu kwenye hiyo WhatsApp
The special WhatsApp for the testimonies that I use. Use that number. And do not agree on to anything until I've answered you from that WhatsApp, which is this number, 0 7 6 3 7 6 1 6 7 3,
ambayo ni namba ifuatayo: 0 7 6 3 7 6 1 6 7 3 mpaka umepewa maelekezo.
until you're given the instructions.
Ninarudia tena, huduma hii haina huduma ya mikopo kwenye mitandao.
I repeat, this ministry has no any ministry of loan in social media.
Huduma hii ina huduma ya uponyaji kwenye mitandao,
This ministry has ministry of healing in social media, and healing is for free.
na uponyaji ni bure. Juzi juzi tumemkamata mtu hapa, sijui imeisha wapi hiyo polisi, aliyekuwa anasimama eneo fulani hapo, wageni wakiingia anawaambia unataka kumuona Mwamposa
The other day we caught somebody here. I don't know where did it go in police. He was standing in a certain area. When visitors enter, he said, you want to see Apostle?
ni 100,000.
It's only 1,100.
Na watu kwa sababu wanapenda wanione niwahudumie.
And because people, they love to see me and they want me to serve them.
Na ukifika eneo hili unaamini kila mtu.
And when you reach to this area, you believe everyone.
Sikiliza ndugu yangu, hata kwa Yesu Yuda alikuwepo.
Listen, my brother. Even to Jesus, Judas was there
Wanafunzi 12 tu, bado Yuda alikuwepo mwizi.
among only 12 disciples, and yet a thief was there.
Vipi kwenye maelfu ya watu hivi?
What about these thousands of people?
Lazima uwe makini.
You must be very careful.
Linda maisha yako.
Protect your life.
Ukifika hapa kuna maeneo maalum.
When you come here, there are special areas.
Hujafika kwa wahudumu pale, ukikuta hawapo njoo kwa wachungaji hapo.
You did not reach the you find them they're not there. Come to the pastors
Pale tunapojenga hema jipya kutakuwa na maofisi ambayo yamewekwa maalum, yameandikwa
where we build the new tent. There will be special offices that are written so that you may not be confused even more.
ili msichanganyikiwe zaidi. Sawa sawa.
Okay.
I love you.
Now, Penda.
Sasa usiibiwe kwenye mitandao,
Now, do not let people to steal from you in social media.
wala usije ukaanza kuwasiliana na mtu unafikiri unawasiliana na bulldozer.
And do not ever communicate with somebody thinking that you're communicating with bulldozer.
Namba ya kuwasiliana na mimi direct, hata kama itapita wiki moja umetuma message haijibiwi, subiri mpaka ijibiwe.
The number that you're communicating with me direct. Even if it goes by 1 week, it's not answered, wait for it to be answered.
Na kama ni jambo lolote lilitokea, unahitaji msaada, ulionewa hapa kwenye huduma, kuna njia unatafuta usaidiwe, usaidiwi,
If it's anything that happened, you need help, anyone offended you here in ministry, there's the way you want to be helped, you're not get help, send message to that phone.
tuma ujumbe kwenye hiyo message. Kuna siku tu nitakujibu.
There is a day I will answer you.
Mnanielewa?
Do you understand?
Nia yangu ni kila mmoja afikiwe na huduma vizuri, bila gharama ya kulipa.
My intention is for everyone to be, to the ministry reach to them without any cost of paying.
Hakuna gharama ya kuniona ofisini.
There is no any cost of seeing me in the office.
Na ukitaka kulipa ili unione, unaweza usinione.
If you want to pay for you to see me, you might also not see me.
Sawa?
Okay.
Kama kuna mtu anakulipisha ili unione, jua itakuwa ngumu kuniona.
If somebody is asking you for anything for you to see me, know that it will be very hard for you.
Njia ni rahisi tu.
The way is very easy.
Fuata maelekezo wanayotoa maelekezo hapa.
Follow the instructions of those who are giving instructions here.
Umeona maelekezo uliyofuata kuwafuata niliyowapa maelekezo wa unione, labda umeomba kwa muda mrefu upate nafasi, tuma ujumbe tu, ukae kwenye hiyo.
You have seen to follow the instructions that I've given to see me. Maybe you have requested for a long time, you don't get a chance. Send a message.
Usitumie namba kwa kawaida, tuma kwa WhatsApp.
Do not use a normal message. Just send through WhatsApp.
Ukae huko mpaka nitakapoupata.
And let it stay there until I get it.
Nitajua cha kukusaidia.
I will know what to help you with.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.